Wasifu wa marehemu Sila John Chilipweli. Kuzaliwa. Marehemu Sila John Chilipweli alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1963 hospitali ya Bwagala Muhonda Turiani, Morogoro, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto 10 wa familia ya Mwalimu John na Mwalimu Anusiata Chilipweli. Imani. Marehemu Sila John Chilipweli alibatizwa Disemba mwaka 1963 katika kanisa Katoliki la Muhonda, Morogoro. Alipata komunyo ya kwanza mwaka 1973 katika kanisa Katoliki la Msimbazi na mwaka 1976 alipata sakramenti ya kipaimara kanisa hilo hilo la Msimbazi. Elimu. Marehemu Sila John Chilipweli alipata elimu ya msingi shule ya msingi Msimbazi Girls kuanzia mwaka 1971 mpaka 1977. Baadaye alijiunga na sekondari ya Siha iliyopo mkoani Kilimanjaro mwaka 1978 hadi mwaka 1981. Ajira. Marehemu Sila John Chilipweli aliajiriwa na Benki ya Taifa ya Biashara NBC kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1982 na mpaka alipostaafu tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2020 alipostaafu kwa hiari. Marehemu Sila alipata kozi mbalimbali kwa nyakati tofauti zilizomwezesha kuwa mahiri katika nafasi mbalimbali alizoweza kuhudumu. Alifanya kazi katika matawi ya Dar es Salaam, Zanzibar, Lindi, Mtwara na Masasi. Marehemu Sila pia alikuwa mchezaji mahiri wa mpira wa pete netball, kiasi kwamba aliweza kushiriki michezo ya mashirika ya umma mpaka ngazi ya kitaifa. Utume katika kanisa. Marehemu Sila John Chilipweli alikuwa mpenda sala tangu akiwa binti mdogo. Alimpenda sana Mama Bikira Maria na mwanaye Yesu Kristo. Marehemu Sila alikuwa mshiriki mkubwa wa vyama vya kitume mbalimbali vikiwemo Moyo Mtakatifu wa Yesu, Rosari Hai, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mashahidi wa Uganda, Kwaya Kuu ya Mtakatifu Josefu. Pia alikuwa mfuasi wa OWATA. Marehemu aliweza kujaliwa kwenda hija mbalimbali ikiwemo na Mgongo Uganda, Kibeho Rwanda na hata Israeli. Bila kusahau mafungo mbalimbali Vikindu, Mbagala Spiritual Center, Boko kituo cha hija na kwingineko. Ugonjwa. Marehemu Sila alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kuganda kwa damu kwenye mishipa ya miguuni kwa kipindi cha mwezi mmoja. Marehemu alianza kujisikia vibaya mnamo tarehe 5 mwezi wa pili 2024 ambapo alikimbizwa hospitali ya Boshi ambako madaktari waliomhudumia waliona hali yake haikuwa nzuri, kwani kipande cha damu kilikuwa kimekwama kwenye mapafu kiasi cha kuhitaji matibabu makubwa zaidi. Na hivyo siku hiyo hiyo alipelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi, na ambapo alilazwa wodi ya wagonjwa mahututi na mpaka mauti alipomkuta tarehe 12 mwezi wa pili 2024 saa 11 jioni. Marehemu Sila John Chilipweli ameacha watoto wawili wa kiume, Padri Paulo Mamboleo na Rodrick.
Pia mjukuu wa kike Angela. Shukrani. Familia ya Mzee John Chilipweli inatoa shukrani kwa uongozi, madaktari na wauguzi wa Boshi Hospitali, Hospitali ya Palestina, Hospitali ya Mwananyamala, Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kujitoa kwa moyo wakati wote marehemu alipokuwa akihitaji matibabu mpaka mauti yalipomkuta. Familia inatoa shukrani kwa hairakia na uongozi wa parokia Mtakatifu Yosefu kwa kuadhimisha misa hii takatifu ya kumwombea mpendwa wetu Sila John Chilipweli. Pia familia tunatoa shukrani kwenu kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu pamoja na shirikisho kwa kuinjilisha na kumwimbia mwanakwaya mwenzenu. Familia inatoa shukrani kwa vyama vingine vyote vya kitume vilivyoshirikiana na familia tangu ugonjwa mpaka sasa. Familia inatoa shukrani kwa waliokuwa wafanyakazi wa benki ya NBC ambako alikuwa akifanya kazi mpaka alipostaafu. Pia tunatoa shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki mlioshirikiana nasi tangu ugonjwa na hadi sasa. Mwisho na sio mwisho kabisa, familia tunapenda kusema asanteni sana familia ya Mungu kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali wakati wote. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu awazidishie upendo siku zote. Tumetambua na kupokea mapenzi yenu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.